Wa kona ni Mustafa Maneno, anaweka kona ndani kule sasa kwenda kutuliza, lakini anashindwa kuwa na utulivu. Jafari Mohamed kwenda kupitisha pasi ile kwake tena Mustafa Maneno, cheza na Tuya Jean Didier, miongoni mwa nafasi nyingine za kuzifanyia kazi, lakini imeshindikana
Ubunifu wa mapasi ambayo ilipigwa na kiungo jezi namba 6 ikamkuta Jean Didi akapiga kwa mguu wake wa kushoto. Nadhani alitakiwa kutulia na kuweza kuiandikia bao Rajaa ambalo lingeweza kufufua matumaini.
Kamili usiku.
kwake Tuya Didi katika eneo la ushambuliaji.
Vivyo hivyo siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 mechi zitakuwa tatu.
Sasa Rajab Hamis akiwa amewekwa chini na mwamuzi moja kwa moja
Mkwabi Supermarket mechi yake itakuwa saa 3 kamili usiku.
anakwenda kutoa kadi ya njano na kuwapa faida kikosi cha Rajaa kwenda kupata faida kupiga mkwaju penalty.
B19 Academy dhidi ya Crown FC saa 4 usiku, na Master Real kwa kusalia
Mashabiki wenye jukwaa wameamka, yale meno ya
Natazama,
papo hapo ulipo.
32 tumeyaona.
naona namna ambavyo pasi ile ilipigwa, akajaribu kuweza kumtoka ule mlinzi
Tuone namna gani Rajab Hamis atatumia nafasi hii. Rajab Hamis amempeleka kule ambako mlinda mlango ameshindwa kwenda. Makonga ametumwa kulia akaenda kushoto.
kwa bao 1-0, likiwa ni bao la kwanza kwa Rajaa katika michuano hii kwenye michezo mitatu na kuweza kufufua matumaini.
Wameitwa kati tena baada ya kikosi cha Rajaa kupata bao. Kipenga cha mwamuzi Kevin Martin kinakamilisha dakika 30 za kipindi cha kwanza, ikiwa hapa hapa katika uwanja wa JK Park Mnazi Mmoja.
Dakika 30 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Mwamuzi wa mchezo huu kati ya
Kuna watu ambao tunawakutaga hapo wanapasha. Na wasalamu alaikum na kualika tena hapa hapa kukamilisha kipindi cha pili. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashim Kusaga. Katika lugha adhimu ya Kiswahili tulishuhudia kipindi cha kwanza Rajaa akipata matokeo ya bao moja kupitia mkwaju wa penalty unapigwa katika lango la kikosi cha Rajaa. Wajaribu kupiga mpira ndani kule, lakini kwenda nje na ni off target. Miongoni mwa jaribio zuri ambalo lilikuwa linatisha.
Tazama faida ya picha za marejeo, namna ambavyo alipiga, hakupiga juu.
Crispin Lucas na Mali. Lucas anamvuka kwanza, anaiacha kwa mwenzake pale sasa Maneno Mustafa, nafasi ile shindwa kutumia Rajaa. Wanataka kufunga bao la aina gani pengine?
Tazama namna ambavyo aliingia akapiga ile kisigino, lakini Maneno Abdul alikuwa na nafasi ya kupiga ule mpira
Yuko pale Alwata Ramadhan Ngoda, mtangazaji wa Azam TV,
wakati alipokwenda kukabiliana na ule mshambuliaji, anamwambia wewe umejiangusha. Nadhani ni mwamuzi anaona ni njama za kupoteza muda kwa Rajaa, namna ambavyo alienda kukabiliana na mshambuliaji yule wa Mkwabi. Tazama faida ya picha za marejeo,
alikuwa Dionizi. Magoli natamua mtu kwenda mbele. Yuko chini kapteni wa Rajaa Musa Abrahman.
tazama hiyo namna ambavyo alijaribu kuweza kuutuliza mpira na mchezaji wa Mkwabi alivyoingia uvunguni na kuweza kumkanyaga.
Watu naomba muda uishe. Kipenga cha mwamuzi Kevin Martin kinakamilisha dakika 60 za mchezo.
dakika 60 zimekamilika, mechi hii ikiwa inamalizika, Rajaa wakiondoka na alama 3 kibindoni, wakati Mkwabi Supermarket wakipoteza mchezo.
Mashabiki wako nje wakifuatilia mtanange huu, wanaona namna gani ambavyo mambo yamekuwa ni magumu, lakini mambo yamekuwa ni mazuri kwa upande wa kikosi cha Rajaa. Ni full time, Mkwabi Supermarket 0 Rajaa FC 1. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashim Kusaga.
Tunamwomba man of the match, tunawaomba pia wasemaji na makocha wa timu zote mbili, lakini pia timu ambazo
Usiondoke, baki hapo hapo, burudani inaendelea.